Tunaenda kwenye msimu wa kahawa. Tunafahamu fika mkoa huu uko mpakani, wilaya ya Kyerwa ikiwa mpakani kabisa, ambapo huko nyuma tulikuwa tunashuhudia wimbi kubwa la utoroshaji wa kahawa. Kwanza niwapongeze kwa ushirikiano wenu, tumeendelea kudhibiti kwa pamoja, walau tumepunguza ile kasi kubwa ya utoroshaji wa kahawa zetu kwenda nchi ya jirani imepungua, japo hatujamaliza kabisa. Hata sasa hivi naambiwa ziko kahawa zimevuka, zinaonekana zimeanikwa kwa wenzetu wa jirani. Lakini swala lingine ni swala la ubora wa kahawa. Ninyi ndio mnapokea kahawa, hilo pia niombe ushirikiano. Utakuta kahawa zimechanganywa labda na mawe au zimekuwa mbichi, na wewe unapokea hivyo hivyo. Sisi kama serikali tunao wajibu pia wa kupambana na hawa wanaovuna kahawa mbichi, wa kupambana na hawa wanaochanganya kahawa na mawe, lakini ninyi ndio wapokeaji wa zile kahawa. Tushirikiane, serikali peke yake haitaweza. Tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha sasa kahawa zetu za Tanzania, kahawa zetu za Kyerwa na Karagwe zitoke zikiwa na ubora ulio mzuri. Kuna tabia ya AMCOS kukusanya kahawa za wakulima, alafu wanalipwa pesa, lakini wakulima wale wanacheleweshewa pesa zao. Nimekuwa nikihangaika sana, sio AMCOS zote, ni chache, lakini hizo hizo chache makelele ya wakulima ni makubwa sana. Niwaombe sana, tunapokuwa tumechukua kahawa za wakulima, tuhakikishe kahawa hizo ukizichukua ukilipwa, basi na wewe peleka pesa hiyo kwa mkulima kwa haraka, ili naye mkulima aweze kufaidi matunda ya kazi yake. Ndugu zangu, swala lingine ni swala la ugawaji wa miche ya kahawa. Kumekuwa na makelele. Miche ya kahawa inatolewa bure kupitia bodi ya kahawa, inatolewa bure na serikali, lakini kuna changamoto katika utaratibu wa ugawaji wa hii miche. Wakulima wale wakulima wenyewe hasa unakuta wanakosa miche. Bodi ya kahawa, lakini kwa kushirikiana na halmashauri husika, niombe sana mtengeneze utaratibu ambao utawawezesha wakulima hawa kupata kahawa, miche hiyo ya kahawa wakiwa katika hali ya utulivu. Lakini pia kuna tabia ya watu wanaopewa dhamana ya kuotesha miche hii ya kahawa, anakwambia kitalu hiki hapa kina miche 2000, lakini ukiamua kwenda kuhesabu kwa kweli haiwezi kufika 2000. Kwa hiyo bodi ya kahawa bado na halmashauri, niombe sana mshirikiane, muhakikishe kwamba tunachopewa sisi, manake tunaposema wakulima tunawapa bure, si bure kwa maana kwamba wale wazalishaji wametoa bure, ni kwamba serikali imetoa pesa. Kwa hiyo tuhakikishe zile pesa tulizotoa na miche tunayopokea iwe sawa sawa. Kwa hiyo tushirikiane, tuhakikishe kwamba miche tunayopokea iko sawa sawa na pesa tuliyotoa, lakini pia miche tunayopokea inawafikia wakulima na kuacha kuwarundikia matajiri ambao wangekuwa hata na uwezo wa kununua. Kwa hiyo kuna wale wakulima wa chini kabisa wanatafuta miche wanashindwa kuipata. Niwapongeze sana, nisijue wilaya ya Karagwe, lakini kwa wilaya ya Kyerwa kumekuwa na mwanzoni nilivyokuja hapa kulikuwa na kitalu sehemu moja, lakini tumeongeza vitalu vingine zaidi, kwa maana kila tarafa karibuni kuna kitalu. Kwa hiyo tuendelee kuongeza vitalu vingi zaidi ili sasa kusogeza huduma hii karibu na wakulima, ili na wenyewe waweze kwenda kuchukua miche hiyo kwa urahisi zaidi.
KDCU Limited itaendelea kuimarisha tawi lake lililopo wilaya ya Kyerwa ili kurahisisha huduma. Aidha, uwekezaji katika wilaya ya Kyerwa utaendelea kufanyika kulingana na mpango mkakati wa KDCU Limited, lengo likiwa ni kusogeza huduma karibu na wanachama na wadau waliopo katika wilaya ya Kyerwa. Ombi: katika utekelezaji wa mpango mkakati wa chama kikuu kujenga kiwanda wilayani Kyerwa, tunaomba mkutano huu uruhusu mchakato wa kuomba kiwanja cha kujenga kiwanda wilayani Kyerwa kutokana na viwanja na mashamba yaliyopo kwa sasa kuwa na migogoro ya umiliki. Shukuru kwa kuendelea kuonesha imani kubwa katika ushirika. Kipekee natoa shukrani za dhati kwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wake kuja kujumuika nasi katika mkutano huu.